Vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na uthubutu wa kuanza jambo lolote kwenye maisha yao, iwe ni biashara, elimu, kazi na mengine mengi kadhalika. Hali hii imesababisha ndoto za vijana wengi kutokutimia na matokeo yake hazina hizi zimeishia kutajirisha makaburi. Leo tutakuwa na mtaalamu wa elimu ya biashara kupitia kipindi cha The Target anayejulikana kwa jina la Boniface Nyerere. Yeye atatufundisha namna ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu. Karibu. Habari yako?
Safi, mambo.
Poa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Yeah, tunafurahi sana kuwa na wewe kwenye kipindi kizuri cha The Target.
Asante.
Mtazamaji wa Haleluya TV ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unafanya nini?
Mimi naitwa Boniface Nyerere.
Ndio.
Ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara. Nimetanguza mjasiriamali kwa sababu kila mjasiriamali ni mfanyabiashara. Ila sio kila mfanyabiashara ni mjasiriamali.
Mfanyabiashara. Ni mjasiriamali, okay.
Yeah. So mimi ni kokote. Ukishakuwa mjasiriamali automatic unakuwa mfanyabiashara.
Sawa.
Yeah.
Umesema sio kila mjasiriamali ni mfanyabiashara.
Kila aliye mjasiriamali ni mfanyabiashara.
Mfanyabiashara.
Ila sio kila mfanyabiashara ni mjasiriamali.
Ni mjasiriamali. Okay. Sawa, mtazamaji wa Haleluya TV tunaye Mr. Boniface ambaye ni mjasiriamali. Mtazamaji, tumekuwa naye kwa siku ya leo Mr. Boniface kama mjasiriamali kwa sababu tunatamani kufahamu vitu vingi kupitia yeye, na hapa tunaelimishana na kukumbushana vitu vya msingi. Na leo tuna jambo ambalo tutakwenda kulizungumzia hapa, mimi pamoja na Mr. Boniface. Tutakwenda kuangalia namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu. Namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi katika swala zima la kuanza kufanya jambo. Sasa leo tutakwenda kujifunza kupitia wengine ambao wamefaulu na tutakwenda kujifunza kupitia wengine ambao tayari wameshaanza kuona mwanga, ili na sisi ambao pengine kwa namna moja au nyingine changamoto yetu kubwa imekuwa ni kuanza, basi leo tutakwenda kuona namna gani ambavyo wengine walifaulu na ni vitu gani ambavyo walivizingatia ili na sisi tuwe na nguvu ya kuanza.
Kabisa.
Jambo letu liko mezani.
Liko mezani kabisa. Unajua hapa issue sio kufanikiwa, issue ni kuanza.
Kuanza.
Hapo sasa, hapo ndipo shughuli.
Naanzaje kwa mfano?
Naanzaje hapo sasa? Unajua hatufanikiwi kwa sababu ya kwanza, mafanikio ni mchakato ambao source yake ni kuanza.
Sawa.
Yaani fanya vyovyote lazima uanze.
Uanze.
Sasa wengi tuna shida ya kusema nita, nita, nita. Kila jambo tunalipeleka wakati ujao. Wachache sana wanasema ninaanza. Hapo ndo shida. Hiki ndo kinachomtofautisha anaye wini na anaye lose.
Inapoanzia.
Nguvu ya kuanza.
Nguvu ya kuanza.
Yeah.
Kuna watu wanasema nita, kuna watu nina.
Nina.
Sasa hili ni swali pia ambalo unatakiwa kujiuliza kama kijana, wewe kwa upande wako ni kitu gani kinazungumza ndani yako? Je, wewe unasema nina au nita? Sasa turudi kuweza kumsaidia huyu ambaye anasema nita.
Huyu ili tumsaidie kwanza anatakiwa unajua pamoja na mengi kujitambua.
Kujitambua.
Lazima atambue anataka nini. Sio aanze tu, atambue anataka nini. Atambue kusudi lake. Atambue, okay, nimeshajua kusudi langu, nimeshajua nataka nini, sasa nachukua hatua. Hiyo ndo principle, lazima ujue alafu uanze. Na siri ya kuanza sio lazima uwe na vingi. Unajua hili niweke clear kabisa kwamba watu wengi tunasubiri tuwe na vingi ndio tuanze. Tunasubiri mazingira yaturuhusu ndio tuanze. By nature mazingira hayajawahi kuwa rafiki katika jambo lolote.
Lakini tukisema kwamba watu wengi tunasubiri kuwa na vingi ndio tuanze, lakini haya ni maono ya mtu na malengo yake ni kuwa na biashara ya simu, labda mtaji wake shilingi milioni 3. Na yeye akiangalia mazingira yake sasa hivi alikuwa nayo ana shilingi 50,000 tu. Kwa hiyo anajaribu kujitahidi kuendelea kutafuta ile pesa nyingine ili aweze kuanza. Mtu huyu kwa upande wako una.
Yeye anaamini mtaji ni milioni 3 kwa sababu ana taarifa za milioni 3. Shida iko kwenye taarifa pia. Lakini kuna watu wana taarifa ya kwamba nikiwa na shilingi 50,000 nitaenda Kariakoo, Nitatafuta duka, nitatengeneza urafiki nao, nitanunua simu za kitochi 2, nitaanza kwenda kuziuza.
Mm. Mm. Mm.
Nitakwenda Kariakoo, nitapiga picha simu, nitaanza kuziuza.
Mm.
Huyu hana hata mia. Siku hizi kuna watu wanaitwa mawinga.
Mm.
Hawana mtaji na wanatengeneza hela. Kwa hiyo ukisubiri upate milioni 3, ukweli ni kwamba haitakuja. Milioni 3 kuipata ni mchakato ambao unatengenezwa na wewe kuanza. Kwa anza, tafuta taarifa.
Mm. Mhm.
Eneo kijana, tafuta taarifa sahihi kuhusiana na hicho unachotaka kufanya. Kama ni biashara ya simu kama alivyosema dada yetu, kwamba tafuta taarifa za kutosha, tafuta machimbo.
Mm.
Siku hizi kuna lugha mpya mjini inaitwa machimbo.
Chimbo.
Kama huna taarifa za machimbo, kwa sababu wewe unaweza kuwa unanunua simu ya kitochi shilingi 20,000 kwa bei ya jumla, lakini kuna mtu anajua sehemu wanauza shilingi 17,000.
Mm.
Una watu gani kwenye simu yako wanaokupatia taarifa?
Mhm.
Watu gani unaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili upate taarifa?
Mm.
Una Mwajuma muuza vitumbua, boda boda wangu, fundi bomba. Huwezi sogea.
Huwezi kupata taarifa kuhusiana na biashara unayotaka kufanya.
Huwezi pata taarifa. Huwezi.
Kwa hiyo kwa hapo unatushauri kama vijana tuwe na watu wa design gani?
Mimi wanasema kwenye maisha kuna watu wa aina mbili au tatu unatakiwa kuwa nao.
Mm. Sawa?
Wale ambao wewe ndo huwa unawapigia simu, yeye usipompigia hapigi. Sio kwamba yes, sio kwamba mna ugomvi, amekuzidi rank.
Apige au unatakiwa kuwa nao. Ehe. Mhm. Mm.
So ana watu ambaye na yeye na ambao yeye pia huwa anawatafuta. So
Oh, kwa hiyo wale ambao huwa hawatutafuti mpaka tuwatafute, wao wanakuwaga wamezidi.
wamekuzidi, uwe nao kwenye simu yako.
Mhm. Okay.
Ukitoka hapo uwe na watu ambao umewazidi na wewe wakutafute.
Eh. Mm.
Ukiona wewe unatafuta tu watu, hakuna anayekutafuta, kuna shida sehemu, hujaongeza value kwenye maisha yako.
Kuna shida.
Kwa hiyo kuwa na watu ambao unawatafuta.
Mhm. Mm. Mm.
Ukiwa na watu unaowatafuta utatengeneza connection, kwa sababu fursa ni kama mfereji wa maji.
Mhm.
Mfereji wa maji unapokuwa unapita, kile ambacho kiko nje ya mfereji hakitasombwa na maji. Kilichoko ndani ya mfereji kitasombwa.
Kitasombwa na maji. Mm.
Kwa hiyo jiweke kwenye mfereji, maji yaje, kwa sababu tayari unakuwa uko tayari kwenye mfumo, utaenda na wewe. Kwa nini? Huyu mtu ambaye yuko juu ya wewe hawezi kukupatia taarifa nzuri kama anaona hauko tayari.
Mm.
Hawezi kukupa. Tengeneza mazingira ya kuwa tayari, alafu kaa kwenye mfereji. Fursa, waga tunasema eti natafuta fursa. Kuna muda fursa zinatutafuta, ila tu zinaondoka na walio tayari.
Mm.
Mfano, leo natokea papa, anatakiwa kijana aende nchi fulani kufanya kazi fulani.
Sawa. Mm.
Kijana huna passport, kijana huna NIDA, cheti chako cha kuzaliwa hujawahi chukua. Hapo hii fursa inataka ndani ya wiki 2 mtu aondoke, au wiki moja mtu aondoke.
Mhm.
Wewe unasema ngoja nianze process. Ushapita na fursa.
Unafeli.
Unafeli saa 1 asubuhi shafeli.
Sawa. Na tunazidi kusonga mbele na nikukumbushe tu kile ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo, namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira. Tukirejea kwako, mazingira pia yanaweza kuwa ni tatizo, mtu anaweza akajikuta kwamba anashindwa kuanza kufanya jambo.
Ni kweli mazingira yanaweza kuwa tatizo, lakini nini kinasema ndani yako?
Mhm.
Kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, by nature mazingira hayajawahi kuwa rafiki.
Mm.
Anza. Nakupa mfano. Wengi tunatumia Facebook. Tunamfahamu Mark Zuckerberg.
Mm.
Alianza akiwa chuo.
Mhm.
Alianza akiwa chuo. Na kuna nukuu yake moja iliyowahi kusema kwamba hatari kubwa ambayo unaweza ukaipata ni hatari kubwa ambayo unaweza kuipata ni kuogopa kupoteza.
Mhm.
Kwamba nikianza nitapoteza. Anza. Yeye alianza akiwa chuo, mazingira hayakuwa rafiki, hakuwa na mtaji, aliwapata rafiki zake kadhaa wakakataa wazo lake, lakini akaona sio kesi.
Mm.
Akaanza. Leo nani hatumii Facebook? Ni moja kati ya platform kubwa duniani.
Kabisa.
Kwa anza, yani na simple namna kwanza, anzia ulipo kwa ulichonacho, vingine vitakuja.
Mm. Sawa, sasa tukibaki hapo kwenye kuanzia ulipo na ulichonacho. Na kwenye ulichonacho sinategemea ni kitu gani uko nacho.
Yeah. Hakuna ambaye hana.
Mhm.
Tukubaliane hapo. Hakuna ambaye hana. Kwa sababu tukisema ulichonacho hatuzungumzii fedha tu.
Ehe.
Unaweza kuwa una taarifa, unaweza kuwa una connection, unaweza kuwa huna taarifa, huna connection, ila una watu wengi So utafute taarifa, utafute connection, uje kufanya jambo kwa hawa watu.
Mm.
Tayari umeanza. Hakuna ambaye hana.
Hakuna ambaye hana.
Hakuna ambaye hana. Kuna kila mtu kuna kitu ambacho Mungu haikuleta duniani hajui unakuja kwa nini.
Anajua.
Kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako. Sio? Hicho ndo cha kwanza nacho. Sio huna, mimi nasubiri hiki, unasubiri ulicho nacho hapo hapo ulipo. Anza.
Unahisi watu wengi wanashindwa kuwa na nguvu ya kuanza kwa sababu labda ya malezi au kuna namna maisha pia anaweza kumfanya mtu akashindwa kuwa na nguvu?
Malezi ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Ila mimi wanasema tunapenda sana kurazia watu wengine matatizo yetu. Hawakunisomesha. Hawakunisomesha. Mimi ningesoma mimi. Okay, sawa,
Ningekuwa mbali.
umeshajua hukusomeshwa. So what next? Soma wewe leo kama unaona ili ufanikiwe ni elimu.
Nawezaje kusoma na sina msingi mzuri?
Soma. Msingi upi unaotafuta?
Msingi labda pesa, namna ambavyo nimelelewa, niko zangu kijijini, yani kuna namna hata pesa kwangu imekuwa ni ngumu.
Ukiweza kutambua tatizo. Tatizo lolote ambalo limekwisha gundulika huwa ni rahisi kutatulika. Umekwisha gundua kusomeshwa, umekwisha gundua huna hela. So mchakato wa kusoma ni pesa. Tafuta pesa. Tafuta pesa kidogo, anza kusoma kwa sababu wewe unajua kabisa ili mimi nitoboe nahitaji elimu. Tafuta pesa, usianze kutafuta elimu. Tafuta pesa ikuwezeshe upate hiyo elimu, alafu rudi kwenye track ya kutafuta kile unachokitafuta.
Sawa. Kuna mtu mmoja anasema yeye ni mhasibu, amesomea uhasibu, anavyo vyeti vyake, hicho ndo kitu alichokuwa nacho, na anatafuta kazi, ameshindwa kupata kazi.
Tatizo linaanzia hapo. Kipindi anasoma, alikuwa anasoma apate nini? Unajua kuna lazima tutofautishe, anatafuta kazi, anatafuta ajira.
Ajira.
Kazi zipo, ajira ndo hazipo. Kazi zipo. Yaani mimi mtu aweze kuniambia sina kazi, huna kazi? Really? Serious? Kazi zipo, ajira ndo chache.
Ajira.
Tukubaliane hiyo kwanza.
Sasa hebu mweke sawa hapa.
Okay.
Kazi zipo, ajira ndo chache. Hapo tumekuelewa kwa uzuri kabisa. Je, sasa nawezaje kupata hizo kazi bila kuajiriwa?
Huyu mhasibu kipindi anasoma tayari amepata vyeti vyake. Cha kwanza anatakiwa kuchukua vyeti na kuviweka kwanza pembeni, kufikiria pesa. Shida ya wasomi wetu wengi hawapendi hata kujitolea. Onyesha uwezo wako kwamba mimi ni mhasibu na ninaweza kazi hizi. Onyesha uwezo. Nenda sehemu, kajitolee, omba hata duka la mangi pale mtaani, msaidie kuweka hesabu zake sawa, kwa sababu tuna wafanyabiashara wengi wanashindwa kuandaa financial report. Kawasaidie. Yule wa kwanza utamsaidia bure. Siku akiwa na rafiki yake atashare taarifa zako. Na sisi tunakumbuka kisa cha Yusufu. Akiwa gerezani kuna mtu alishare taarifa zake, sio?
Ndio.
Kwa mfalme.
Kwa mfalme.
Ikasababisha Yusufu akatoka gerezani. Wewe una watu wa kushare taarifa zako? Huna, umejificha. Kwa hiyo cha msingi wewe anza. Huyu mangi uliyemfanyia free lazima atakuwa balozi wako. Kwenye ubalozi hapo ndo taarifa zako zitaanza kwenda. Baada ya muda utakuta wamekuja watano wanataka ufanye free. Wa sita utaanza kuchaji 5,000. Wa saba utamwomba hata 10,000. Taarifa zako zinazidi kwenda. Kesho kuta hutaenda kuajiriwa, utaanzisha kampuni ya ushauri ya masuala ya uhasibu. Umejiajiri. Simple.
Sawa, kile unachokifikiria ndicho ambacho kinaweza kikakupa matokeo, na wewe ndio mwanzo wa maisha yako mazuri, au wewe ndio mwanzo wa matokeo mazuri kwenye maisha yako, au wewe ndio mwanzo wa matokeo mabaya kwenye maisha yako. Tupo hapa tukiendelea kujifunza namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu. Kwa wewe ambaye unatazama muda na mazingira, kwamba muda huu bado haujafika mimi kuanza kufanya jambo fulani. Sasa hapa ndo tunakwenda kujifunza vitu vya msingi.
Kwamba ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya ili utambue kabisa kwamba hakuna muda ambao unaweza ukakusubiri wewe, ila inawezekana kwa asilimia kubwa kwamba muda sahihi ni huu ulionao. Sasa vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya au ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia? Niko na Mr. Boniface Nyerere ambaye ni mjasiriamali ambaye anatupitisha kwa uzuri kabisa kujifunza namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira. Tunakwenda mapumziko mafupi, mtazamaji wa Haleluya TV. Tukirejea hapa tutaendelea kuzungumza vitu vya msingi sana.
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. We South Africans, we love watching Haleluya TV. Keep watching Haleluya TV.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class and never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha neno.
There is power within that reveal the word.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Kipindi ni The Target na mimi ni Promise Bunto, niko kwa uzuri kabisa na mjasiriamali Mr. Boniface Nyerere, tukiwa tunazungumzia namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu. Kuna muda sahihi?
Hakuna muda sahihi na hautakuja utokee.
Kwa nini?
Muda sahihi ni ule ambao wewe unachukua hatua. Kwa nini nasema hivi? Hivyo ulivyo wewe leo, Promise, ni matokeo ya maamuzi uliyoyafikiria juzi. Kuna kitu ulikiwaza jana ukakitekeleza, leo kimekupa matokeo, uko hapa. Kwa hiyo leo usipochukua hatua, usipoanza kuwaza leo ukachukua hatua, kesho kutwa utakuwa the same. So, mtu yoyote alivyo, yani hivyo ulivyo sasa hivi wewe ni matokeo ya kile ulichokiwaza juzi ukakitekeleza jana, kimekupa matokeo leo. Sasa pengine matokeo ulionayo leo huyapendi. Je, leo unawaza nini?
Nawaza vitu vikubwa, mambo makubwa.
Kuwaza tu haitoshi. Hivi unajua hapa duniani kila mtu ana ndoto. Kila mtu ana ndoto. Taka kuwa hivi. Ndoto ambayo haiwezi kuvunjika vunjika katika vipande vidogo vidogo vinavyoweza kutekelezeka ni ndoto kama ndoto kabisa zile za usiku za kusinzia afu unashtuka. Ukiniambia una ndoto kubwa, okay, hiyo ndoto yako kubwa ulionayo umeiandika? Hujaandika, so unayo tu kichwani, sio ndoto.
Kichwani.
Kuna nguvu ipo katika kuandika. Halafu tafiti zinasema andika, halafu weka sehemu ambayo utaiona kila siku. Nakupa mfano kwa watu wanaofuatilia mpira, kuna huyu Mbappe. Miaka ya nyuma alikuwa mdogo, alikuwa anatamani kuwa role model wake kwenye mpira alikuwa Cristiano Ronaldo. Yule kijana alichukua picha za Ronaldo nyingi akaweka chumbani kwake. So ila akiamka tu hata saa ngapi usiku anamuona Ronaldo yule pale. Taka kuwa kama huyu jamaa. Au ukifanya hivi huyu hapa. So unaweza ukasema mimi nitaandika alafu nitapiga picha nitaweka kama profile kwa simu yangu. So kila ninapotaka kugusa simu yangu tu naona anachotaka kukifanya. Naona ndoto yangu hii hapa na mikakati yake hii hapa. Sasa ndoto wengi tunazo tu kichwani haziwezi kutimia. Haipo. Kuna nguvu kubwa sana katika kuandika.
Ubongo wetu unalishwa vitu vipya kila siku, kwa sababu tunakuwa hivi tulivyo, tunakuwa kwa kuona na kusikia. Unasikiliza nini, unaangalia nini, inakutengeneza wewe kuwa nani. Sasa kuna mtu huyo ambaye yeye anayo tu kichwani, huko mtaani anakoenda kuna vitu vipya vingine
Anakutana navyo.
anakutana navyo vinaingia. Kuna picha anakutana nazo, anaziona zinaingia. Kuna muda hiki ambacho anasema ni ndoto kitaenda kitafutika, kwa sababu atakutana na vitu vipya. Lakini akiwa ameandika, akishaandika kuna kitu kinafuata kinaitwa focus. Ulishawahi kumuona, nilikuwa namsikiliza marehemu Dr. Myles Munroe. Aliwahi kusema, ulishawahi kuona simba au chita anataka kuwinda, afu anakaa chini anaangalia rundo la wanyama, labda swara wengi, akimtarget mmoja, hata kama hao wengine wapo karibu kiasi gani, target yake ni yule ambaye alishampigia hesabu na akasema huyu ndo wangu, huyo Dr.
Lazima aende huko.
Myles, wewe ni nani? Ko andika, then kuwa na focus. Kelele zitakuja nyingi sana, nyingi sana. Focus yako ni nini?
Sasa kuna mtu mmoja anasema kwamba kwake hili limekuwa ni tatizo, kwamba anatamani kufanya jambo fulani na hiyo ni ndoto yake afanye jambo fulani, lakini anapokutana na watu wengine katika kutafuta tafiti zake kwamba namna gani anaweza kufanikisha jambo lake, anakutana na mtu mwingine. Yule mtu mwingine anamuelezea kuhusu jambo lingine na anahisi ndani yake na hili nalo anafanya nini, analiweza.
Anaweza.
Anaenda tena kwa mtu mwingine, anakutana na jambo lingine na anahisi ndani yake analiweza. Sasa imefika wakati hajui hata lipi ni lipi ambalo anaweza akalisimamia.
Tunasema usipojua cha kufanya duniani, usipojua cha kufanya, dunia itakupangia cha kufanya na hutakuwa na mbadala. Kama hujui cha kufanya, kama hujui cha kutekeleza, dunia itakupangia cha kutekeleza na hutakuwa na option, huwezi kupinga. Sasa kama wewe unataka kufanya hiki, yani hiki ndio unachokitaka, alafu huyu anaingiza cha kwake, huyu anaingiza cha kwake, hicho ni chako wewe, sio cha kwangu mimi.
Vipi?
Ndio maana huwa unajua wasomi wetu wengi sana Afrika wanashindwa kufanya biashara kwa nini? Too much analysis. Wanafanya analysis sana, yani details zile. Biashara haitaki hivyo unavyofikiria wewe, hamna kitu kama hicho.
Biashara inataka nini?
Biashara inataka anza. Anza leo. Kipindi umeanza biashara yako utajua, aha, kumbe huyu anauza mchele kwa bei ya jumla shilingi 3000. Lakini yule anauza shilingi 1800. Huwezi kujua hizi taarifa ukiwa nje ya biashara.
Na vipi wale ambao wanaanza lakini hawapati matokeo?
Ukianza usipate matokeo, usibadilishe focus, badilisha mbinu. Kwamba target yangu ni kufanya biashara ya simu. Nimeenda Kariakoo, nimenunua, nimeenda Mwenge. Nimenunua simu. Nimeenda kuuza. Hizi simu bwana hazijanipa faida nzuri. Badilisha mbinu. Kwa hiyo sasa hivi badala ya kwenda kununua Mwenge, natafuta mtu, natafuta namna ya kuagiza mwenyewe nje.
Yaani haubadilishi kile unachokifanya, ila unabadilisha mbinu.
Unabadilisha mbinu. Ni ruksa kubadilisha mbinu, ruksa, sio kubadilisha lengo. Sasa wengi tunabadilisha malengo. Yaani unaanza vizuri na biashara ya karanga, unaenda nayo, baadaye unakutana na Neema anakuambia, I say perfume zinauza wewe.
Ndio. Biashara perfume nzuri.
Kesho kutwa karanga zako unaenda unakula zote, unachukua ile unaenda, hamna kitu kama hicho.
Unamuuliza chimbo la perfume liko wapi?
Anakupeleka. Unaanza. Kumbe Neema hata hilo chimbo alilokupeleka si anapochukua yeye. Hapo anapochukua, alipokuwa anachukua kipindi anaanza. Kwa sababu ukweli ni kwamba ni rare sana mtu kukupa full details za biashara yake. Ni ngumu sana.
Na ni kwa nini?
Hawezi kukupa kila kitu.
Ni kwa nini?
Watu wengi tunaogopa competition. Nakupa mfano wa wazi kabisa.
Sawa.
Jana kuna kijana amepewa namba yangu ya simu na mtu anataka kuanza biashara ya perfume. Akanipigia simu, akaniambia naomba kuja kuonana na wewe.
Sawa.
Nilikuwa niko na mambo mengi, nikamwambia saa 8 nitakuwa ofisini. Akaja. Nilipoanza yule kijana ameokoka. Nilipoanza kumuelezea akasema for the first time nakutana na mtu ananipa details Detail kwa detail, kwa sababu tulikaa chini tukaanza mtaji wake alionao, tukaanza kuvunja hapa, utapata hiki, kifanya hivi ili usipotee, fanya hivi ili usipotee. Akaniambia for the first time.
Fanya
Nikamwambia, akaniuliza swali, kwa nini umeniambia yote wakati nimeshatembea kwa wauzaji wakubwa zaidi yako na hawajataka kuniambia? Nikamwambia watu wengi wanaogopa competition. Lakini mimi huwa naamini kukupatia wewe namna ya kufika sehemu, huwezi kuchukua mkate wangu. Yaani haiwezekani kwa eti kwa sababu nimekuambia ABCD kuhusu hii biashara utachukua mkate wangu. Sio kweli.
Kitu gani kinakufanya unajiamini?
Najiamini kwa sababu ninajua kusudi iliyoko ndani yangu. Ninajua. Na hii nimeifanya kwa watu wengi sana. Hata ukipita kwenye social media zangu utakuta nazungumza vitu ambazo ni siri kwa wauzaji wa oil perfume, hawasemi. Lakini mimi naambia, mimi nasema watu ambao kusema endelea kutupa madini, kumbe tunachakachuliwa, kumbe tunaibiwa. No. Ninajiamini hata ujue namna gani huwezi kuchukua mkate wangu, wangu upo na wako upo. Mkate huu ni mkubwa. Kila mtu anaweza, hii keki ni kubwa sana, unakata tu kidogo ya kwako ya kwako, hata tukiwachia wewe mwenyewe huwezi kumudu soko lote.
Unahisi hawa ambao wanashindwa kuwasaidia wengine kuwa na nguvu ya kuanza kwa kuwaficha ficha baadhi ya vitu, wao wanakuwa na changamoto gani?
Cha kwanza ni ubinafsi. Mbili ni hofu. Hii dunia unajua watu wanaendeshwa kwa hofu sana.
Hofu
Yaani itakuwaje kama akiwa mkubwa kuliko mimi?
kuliko mimi.
Itakuwaje akifanikiwa hatachukua wateja? Wewe wa Tanzania tuko milioni 60 na wewe dukani kwako wanaokuja watu 100 kwa siku au watu 3,000 kwa mwaka. Sasa hawa wengine wote hawataki kunukia perfume, utahudumia wewe kwetu kwa sababu unauza?
Kwa sababu wewe unauza ehe.
Sio kweli.
Sawa, tunazidi kusonga mbele mtazamaji wa Haleluya TV, kipindi ni The Target, na hapa tunaangalia namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira. Na Mr. Boniface ametukumbusha na kutuambia kitu cha msingi kabisa, uanze na kile ulichokuwa nacho. Sasa swala la kujiuliza una nini na hicho ulichokuwa nacho, je, unajua kama unacho? Unajua kuna tatizo hapa, kuna mtu anaweza akawa nacho lakini hajui kama anacho.
Huyu mtu kuna kitabu kimoja kimeandikwa na Dr. Myles Munroe, anasema How to Know Your Purpose. Watu wengi hatujui purpose zetu. Na tukitoka huko tukiwarudisha tu hapa, kila mtu ana kitu. Sasa ukisema wewe hujui, kuna namna nitakusaidia namna ya kutaka kujua wewe una nini.
Ya kujua, sawa.
Jaribu kukaa wewe, ondoa simu, ondoa marafiki, ondoa social media. Hisi duniani huko wewe peke yako.
Peke yako.
Ni kitu gani unaweza kufanya? Hicho cha kwanza. Cha pili, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya without payment? Like you are happy kufanya hiki kitu. Mimi nikifanya hivi, yani hiyo ni nguvu iliyoko ndani yako. Hicho kitu unacho, kwamba mimi ninaweza nikafundisha watu hata kama wasiponilipa, furaha yangu nikawafundisha. Ukweli ni kwamba this is talent. Na talent is money. Kila ambacho Mungu amempatia mtu kwa ajili kile kilichoko ndani yake ni source ya akikitoa tu nje ametoboa.
Kuna kauli umezungumza hapa, umesema kipaji ni pesa. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, yani kila mtu amezaliwa na kipaji, si ndio?
Kila mtu.
Kila mtu. Sasa kutambua kipaji chako ndio imekuwa ni changamoto. Na umesema kwamba kipaji ni pesa. Kwa mfano labda una kipaji cha kufundisha watu kama ulivyozungumza. Nataka nifundishe watu, nikatafuta wanafunzi, nikawaweka hapo, nikawaelekeza angalau kwa uchache wa ile elimu yangu niliyokuwa nayo. Na baada ya kuwafundisha wale wanafunzi, nikakutana na watu wakaanza kuniambia, wewe unafundisha sana wanafunzi, sasa hivi watoto wanajua Kiingereza afu unafanya free.
Umeona?
Lazima upate pesa.
So umeanza kuwafundisha free. Kuna wazazi yani lazima kuna Mungu kipindi ana mission yake na wana wa Israeli, alimuuliza Musa, una nini?
Sawa.
Hii swali la msingi sana, una nini? Kile alichokuwa nacho Musa ni fimbo. Yeye kwake aliona haina kazi. Lakini pale ndo habari zilipo anzia.
Anzia.
Umeona? Kwa sababu watu wengi hatujui, lakini tunataka miujiza, lakini huwa Mungu anataka korabo.
Ili akutendee, anataka ushirikiano wako. Sio umwachie yeye, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo anza kuwafundisha hao unaoweza, hata kama ni watatu wa mtaani kwako. Wafundishe tu ile jioni kutoka shuleni, wafundishe tu, wafundishe. Unajua kitakachotokea, wakienda shuleni wataanza, sisi tukitoka shuleni kuna Madam Promise anatufundisha. Yule mtoto ataenda kumwambia mama yake. Mama yake atataka kujua huyu Madam Promise ni nani. Atataka kuanza kumfuatilia. Yule mzazi wa yule mtoto akija, naye utamfundisha free. Akija wanne na watano, tayari pesa imeshaanza kujitengeneza yenyewe. Sasa mimi nataka mtoto wangu mfundishe masaa 3 kwa siku, nikulipe shilingi ngapi? Pesa imeshaanza kuja baada ya kuonyesha unachokiweza.
Imeshaanza kuja. Sawa, namna ya kutumia kile ulicho nacho ndio inakuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu wengi, kwa baadhi ya vijana pia kwa sasa hivi, na ndio maana asilimia kubwa ya vijana tumeweza kujikuta kwamba hatujui nini tunapaswa kukifanya, hatujui nini kitatutoa kwenye hizi changamoto za umaskini na kutufanya tuishi kwenye level fulani. Hata kama hautakuwa tajiri, hata kama hautakuwa mtu fulani, lakini uwe na level fulani. Na ndio maana vijana tumekuwa na michakato ya kutafuta pesa hapa na pale, unakuta unaanza biashara, unafanya hivi, unafanya vile, lakini sasa imekuwa ni kama changamoto. Sasa kuna vijana ambao wanasema kwamba mimi bora niende kanisani. Mimi natamani sana usaidie kwa wale ambao wanasema bora mimi niende kanisani. Unakuta kijana anakuja kanisani, anakuja kumuomba Mungu. Mungu naomba unisaidie, nivushe, nivushe. Kuna mtu mwingine nishakutana naye anasema sijui hata kusudi langu ni nini mimi ndani yangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kupiga goti, nimtafute Mungu ili nijue kusudi langu.
Kwenye Biblia Mungu anasema watazameni ndege,
Wangani.
hawalimi, hawafanyi nini, lakini wanakula. Kwa anayewalisha ni Mungu, sio?
Ndio.
Haya, niambie wewe, wapi ulishawahi kuona Mungu kabeba iko chakula anawapelekea? Wapi? Haipo. Amewapa mabawa. So ndege akikaa kwenye kiota chake akasema mimi Mungu amesema nikae, yeye anatulisha, atakufa na njaa. Ndio maana amempa source. Source yake ni nini? Mabawa.
Baba.
Toka utakutana na huyo Mungu huko kwenye kwenda kutafuta, kwa sababu Mungu ana principle. Akitaka kukupa kitu sometimes hakuonyeshi, anakificha, ila anakificha sehemu ambayo ukitafuta utakipata.
Au pengine uko nacho.
Inatakiwa akili fulani tu na maarifa fulani uweze kukijua. Yaani hakiweki hivi mbele, lakini kipo, amekificha kwa namna fulani hivi. So ni jukumu lako kukipekua na kujua okay, changu ni hiki.
Sawa, hebu tusaidie hapo kwenye kutumia akili sasa, namna kukijua.
Iko simple. Kama nilivyosema mwanzoni, wewe unaweza kufanya nini bila paycheck? Itakusaidia wewe kujua wewe ni nani. Ni kitu gani ambacho watu wasipokuwepo, wewe ni watu wote wasipokuwepo, wewe unaweza kufanya.
Wewe unafikiri.
Shida ni kwamba unajua tunachukuliwa na upepo wa watanionaje. Watanionaje? Mimi nikwambie kitu, hakuna anayekuona. Hata hao wanaosema watanionaje wako bize na mambo yao. Hakuna anayekuona. Shida huyo ambaye anakwambia unayefikiria atanionaje, hana anachokifanya. Naye hana anachokifanya. Kwa cha msingi wewe anza mchakato. Ukianza mchakato, kipindi unaendelea, kitu kimoja ilikuwa cha msingi sana, tengeneza thamani.
Sawa. Thamani.
Kipindi umeanza huo mchakato wa kile unachotaka kufanya, tengeneza thamani, kwa sababu hii dunia inamilikiwa na watu wenye nguvu. Wewe una nguvu ya nini? Ya fedha, influence, maarifa, talent. Yaani una nguvu ya nini? Wewe huna nguvu yoyote, huwezi kuimiliki hii dunia. Lazima uwe na nguvu ambayo watu wataitafuta nguvu ulionayo. Yaani kuna watu watakufuata wewe kwa sababu tu unajuana na mtu fulani. So anataka akae, akikaa karibu na wewe anajua kwa namna yoyote ile watu wakishaniona mimi niko na wewe, kuna deals nitazipata kwa sababu unajua wewe ukae na watu wajinga wajinga. So mimi kukaa karibu na wewe hivi kwangu ni na mimi kuna watu wataniona kwa sababu unajua kabisa Promise hakai na watu wajinga wajinga. Kama amempa huyu nafasi ya kukaa karibu naye, huyu ana kitu. Sasa sisi ndio ile anasema Januari mpaka Desemba simu yako ina fundi bomba, bodaboda wangu, mama miogo, Mwajuma muuza vitumbua, asijawe. Ongeza thamani. So wale pia kwenda kanisani sio mbaya, lakini mimi huwa napenda kuliweka hili wazi.
Sawa.
Kushinda kanisani unapiga goti asubuhi mpaka jioni. Biblia inasema hivi, Mungu amesema atazibariki kazi za mikono. Kazi Na yeye anasema ni Mungu anayetupatia nguvu za kupata utajiri.
za mikono.
Kwa nini tunaenda kanisani kumwomba Mungu utajiri? Yeye anatoa nguvu za kupata utajiri, sio utajiri. Vyote hivi ni vyake. Yeye anataka akupe wewe nguvu upate huo utajiri. Wewe unaenda kumwomba utajiri, vice versa. So tumuombe. Unakuta kijana, tena hii iko wazi kabisa.
Sawa.
Unaweza kuwa una upako, unaombea watu, ukifanya tu hivi mapepo yanakimbia, lakini Mungu ni mwaminifu to the maximum, hawezi kuvunja kanuni zake kwa sababu wewe una upako. Sahau. Pesa ameiweka kwenye principle. Pesa ameiweka kwenye principle. Pesa ni kitu cha kiroho. Watu wengi tunafikiri pesa inatii maombi tu, sio kweli. Pesa ni kitu cha kiroho. Kuna pasenti ambayo pesa inatii maombi, kuna pasenti ambayo pesa haitii maombi. Wewe umepata shilingi 50,000. Katika kila anachokupatia Mungu kuna mbegu. Umekula yote. Hujatoa fungu la 10, hujatoa kitu chochote, umekula yote. Wakati Mungu mwenyewe anataka umtolee pasenti kwenye ile aliyokupa, hujatoa. Hii ni kanuni, umeshavunja kanuni. Siri ya kanuni ukiifuata itakuinua, ukiivunja itakurarua.
Unahisi kwamba watu wengi hawafahamu au hawajapata nguvu ya kuanza kwa sababu hawajui kanuni?
Hii ni shida. Unajua, tukubaliane tu kitu bwana. Elimu yetu inatufundisha soma sana, faulu vizuri, pata ajira, uwe kama mtoto fulani. Ndivyo wazazi wetu wengi wametulea. Soma sana, faulu vizuri, ajiriwa. That's why nisikiza siku moja Elon Musk anasema, Elon Musk huyu tajiri wa kwanza duniani kwa sasa, anasema nachukizwa sana watu wanapochanganya elimu na akili. Akili ni kile kinachobaki kwenye ubongo baada ya kutoa vyote ulivyojifunza shuleni. Sasa watu wengi tuna shida hapa, tunachanganya. Akili tunazo, tunashindwa kuzitumia. Kuna muda mazingira yanatutaka tutoe vyeti pembeni, tutumie akili.
Akili.
Cheti ambacho kimeshindwa kutatua changamoto zako na za mazingira yaliyokuzunguka ni ujinga uliopewa nakshi, ni ukoloni fulani hivi umepewa nakshi, kwa sababu tunataka, nimetumia neno zito kidogo, lakini huu ndo uhalisia. Unajua tuna wasomi ambao wako proud, mimi na degree bwana, utaniambia nini? Okay, sawa, una degree, mimi darasa la 7B. Tuonyeshe matokeo ya impact ulizo, ume impact nini kwenye maisha ya kwako na jamii yako. Mimi nime impact nini? Mimi nauza maji, natembeza maji, wewe unasema watanionaje siwezi kutembeza maji? Unategemea nini? Unaenda kupiga magoti Mungu akupe utajiri? Hayupo, labda Mungu mwingine, sio ninayemjua mimi. Mungu ana principle na alivyo mwaminifu. Wewe utabaki na upako wako wa kuombea watu mapepo yatoke, lakini kwenye swala la pesa utabaki zero, kwa sababu hujatimiza kanuni alizoziweka kwenye pesa. Zitimize. Zipi? Amezungumzia sadaka. Unajua kuna siri moja watu hawajui.
Sawa.
Kuna watu hata hawasali, lakini ni watoaji, wanasaidia sana huko yatima nini, wanajitoa sana. Wewe unasema huyu jamaa ipo siku atashuka, utasubiri mpaka usubiri sana. Why? Kuna moja kati ya principle ya Mungu huyu jamaa anaitimiza, ya kutoa, ya kujitoa kwa watu wengine, anajitoa sana.
Mungu hawezi kumshusha kwa sababu anajua kuna watu wengi wanafaidika kupitia yeye. Hamshushi ngo. Swala la kwenda mbinguni, hiyo ni kitu nyingine.
Kitu kingine.
Hiyo ni kitu kingine. Baadaye atakuja kuulizwa maswali yake. Hilo swala la kumwamini Yesu Kristo na kwenda mbinguni, hiyo ni kitu nyingine. Ila kwa sasa hivi hii principle moja ameitimiza, ataendelea kupata baraka.
Sawa. Tunaendelea kujifunza vitu vingi na tunajifunza mambo mengi, mtazamaji wa Haleluya TV, namna ya kuwa na nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira. Nina imani kwamba umeweza kuelimika kwa namna moja au nyingine na umejifunza jambo kubwa sana. Kuna mengi ya kuzungumza. Nimegundua kwamba katika kukaa kimya unaweza ukajikuta usifahamu vitu vingi, lakini katika kuongea unaweza ukajikuta unajifunza mambo mengi. Na kuongea, tunakutana hapa kwenye kipindi cha The Target, vijana kama vijana, tuweze kuongea na kuambiana yale mambo ambayo yatatusaidia kwenye maisha yetu, yatatufanya sisi tuwe vijana imara kiroho vile vile, lakini tuwe vijana imara kimwili. Usikubali kubaki kama ulivyo kwa sababu wewe kuna kitu uko nacho, kama ambavyo Mr. Boniface Nyerere ametuambia hapa kwamba kila ulicho nacho ni nini, wewe uko na nini mikononi mwako. Akatutolea mifano ya kibiblia kabisa, mtazamaji wa Haleluya TV, akatukumbusha kuhusiana na story ya Yusufu, ametukumbusha kuhusiana na story ya Musa, na Musa alikuwa na fimbo mkononi mwake, akaulizwa na Mungu una nini? Na hakujua kabisa kwamba kila alichokuwa nacho mikononi mwake kilikuwa kina thamani kubwa au kingeweza kumfanya tumzungumzie siku ya leo, lakini ni kwa sababu alikuwa nacho na pengine hakuweza kukitumia mpaka alipoambiwa kwamba hicho ulicho nacho.
Leo
Ndio maana leo tunakukumbusha mtazamaji wa Haleluya TV kwamba hicho ulicho nacho kinaweza kukusaidia wewe, kukuvusha kutoka kwenye changamoto yako.
hicho hicho.
Kuna mtu anasema mimi ni maskini sana, sijiwezi.
Umaskini mkubwa ni wa fikra. Yaani ukiona unasema mimi ni maskini sana sijiwezi, tatizo sio umaskini wa fedha, ni wa fikra.
Fikra.
Yaani ukiona tu umekubali, unajua kuna sometimes tunaishi kwenye comfort zone. Yaani unakubali tu mimi ni wa hivi, sasa nitafanyaje? Fikra. Ndio maana sisi kama vijana tukiwekeza nguvu katika kutafuta maarifa, kwa sababu wanasema huwezi kuwa zaidi ya unavyojua. Hii iko wazi kabisa. Huwezi kuwa zaidi ya unavyojua.
Zaidi unavyojua. Sawa?
Unapotafuta maarifa, unapoamua kutoka kwenye hii zoni ya kwamba mimi ni wa namna hii, ukaanza mchakato ya kutafuta taarifa na maarifa, kuna namna utasogea. So utaanza kuondoa ule umaskini wa kifikra, then ndo utakuja umaskini mwingine wa kivitendo, wa fedha, sijui wa nini, lakini umaskini mkubwa ni wa kifikra.
Sawa. Muda wetu umetutupa mkono, muda umekimbia sana tena zaidi ya sana. Hebu kwa kumalizia malizia hapa.
Yaani huyu kijana, kitu unachotakiwa kukifanya ni kuangalia una nini, uko wapi. Tunasema anza na ulicho nacho, usiogope kufeli. Kufeli kupo. Michael Jordan aliwahi kusema hivi, nimefeli sana kwenye maisha yangu, ndio maana nimefanikiwa. So kufeli ni principle, ni mchakato wa kufikia kule unakoenda. Kufeli kupo, ila baada Yesu mwenyewe alianguka. Alipoanguka alikaa pale pale chini, alinyanyuka.
Alinyanyuka.
Mara ya pili akaanguka tena, alikaa pale pale, alinyanyuka.
Alinyanyuka.
Na katika safari yake ndo alikuja hata watu wa kumsaidia msalaba.
Au angeanguka angesema narudi nilikotoka, siendi tena.
I say huku pagumu. Sasa mimi narudi kwa baba yangu. Alifocus ili akamilishe mission iliyomleta. Na kipindi anakuja alijua kabisa kuna changamoto. So alianza, na wewe anza na hapo hapo ulipo na ulicho nacho. Kikubwa ni mchakato wa kujifunza kipindi umeanza.
Alisema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ila si kama mimi nitakavyo, bali
Hilo neno alilomalizia ni zito sana. Ye mwenyewe ilifika hatua akasema hii hapa hapana, lakini akamalizia si mapenzi yake yeye, si atakavyo yeye, mapenzi ya baba yake. Mapenzi ya baba yake ni Golgotha. Alifika.
Sasa mapenzi ya baba yako wewe ni kufanikiwa. Wewe unasema unasubiri mazingira, hayajawahi kuwa rafiki.
Sawa.
Wanaofanikiwa ni wale wanaoamua kuanza then wanajifunza wakiwa njiani.
Sawa, kanuni moja ambayo tumejifunza na ninatamani uweze kuondoka nayo mtazamaji wa Haleluya TV na kijana mwenzangu kupitia kipindi cha The Target, hakikisha unaanza na ulicho nacho ili kuweza kufocus kwenye maisha yako na kufikia zile ndoto zako. Ni lazima utazame una nini. Musa alitazama mikononi mwake ana nini, akagundua kwamba ana fimbo na hatimaye akaweza kuona njia ya kuendelea mbele baada ya kugundua kwamba ana fimbo. Je, wewe kwa upande wako kama kijana una kitu gani kwenye maisha yako au kwenye fikra zako? Mr. Boniface ametuambia kwamba ukiwatoa ndugu, jamaa, marafiki ambao wanakuzunguka, ukiwa peke yako nini unawaza? Siku moja mtu wa Mungu Nabii ssrolinga aliwahi kufundisha somo akasema, ukiwa peke yako unawaza nini? Ukiwa peke yako wewe ni nani? Unatambua wewe ni nani? Kwa hiyo akagundua kwamba kuna watu wengi tunaishi kwenye maisha haya ya kawaida nje, watu wanatuona kama sisi ndo hawa, lakini tukiwa peke yetu tunakuwa na watu wengine kabisa.
Watu wengine kabisa tofauti tofauti. Na kwa kuongezea tu, sio Musa peke yake, hata Daudi. Daudi hakusubiri vifaru. Hakusubiri vifaru, yeye aliona, hakusubiri vifaru, yeye alijua mimi na mao na kombeo, twende.
Wakati anaenda vitani.
Alishinda kwa sababu mission ilikuwa ni kumwangusha Goliati.
Goliati.
That's the mission. Alifanikiwa, hakusubiri amwambie sasa mfalme, ili jeshi liongezee nipe mabomu ya nyuklia matatu, alafu hapa nipatie na askari 3,000.
Nigie mabomu.
No, alikuwa na nini? Na alitumia experience, kwa sababu experience ni muhimu kuliko kitu chochote. Experience yake ya kuzungusha lile kombeo,
Mambo ya katiki.
mambo yakatiki.
Sawa, na tunajifunza pia jambo lingine hapa mtazamaji wa Haleluya TV kwamba kila kitu ili uweze kukifikia au yale mafanikio uweze kuyafikia ni mchakato. Na ametukumbusha na kutuelimisha kwa uzuri kabisa Mr. Boniface kwamba usidondoke ukakata tamaa, ila dondoka, nyanyuka, tembea na endelea na safari yako. Dondoka tena, nyanyuka, endelea na safari yako. Dondoka tena, nyanyuka, endelea na safari yako. Na hiyo ni kanuni mojawapo ya wewe kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakiogopa sana na kusema kwamba mimi nitafika pale, hichi kimtaji nilichokuwa nacho kikiisha je, au kikipotea je, itakuwaje? Unapoteza mtaji, unatafuta mtaji mwingine, unaendeleza biashara yako ile ile, kwa sababu pale unapoanguka ukinyanyuka huwezi kurudia tena kudondoka pale pale, kwa sababu utakuwa umejifunza, alafu maisha yako yanabadilika. Sisi hatuna la ziada, mtazamaji wa Haleluya TV. Nikushukuru sana Mr. Boniface. Karibu sana kwenye kipindi cha The Target.
Nashukuru kwa asante.
Na mimi sina la ziada. Jina langu ni Promise Bunto. Mimi nikushukuru sana na ninaamini kwamba umejifunza jambo kubwa sana kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kuaga, mada ilikuwa ni namna ya kujua nguvu ya kuanza na si kusubiri muda au mazingira ya kuruhusu. Asante na kwaheri.
The Target. The Target.